Okay. Sasa there is this kwamba sasa hivi kwenye mahusiano watu wanafanya vitu ambavyo wanandoa wanafanya. Sasa yani ndoa imekuja tu ni ile unaenda kanisani, unafanya kuweka vitu, kurasimisha tu vitu eh. Ndio maana unaona yani girlfriend na boyfriend watu wanaishi kama wanandoa pia.
Sio na ndio maana hamuolewi.
Mtu anakuja nyumbani kwako, sijui anakufanyia usafi, anafanya nini.
Naipo, ndio maana hamuolewi. Kwa sababu kama maziwa anapata, kwa nini nifuge ng'ombe?
Na kama anakupa maziwa, kwa nini na wewe usitake hiyo full responsibility?
Ah, sitakiwi, ni wewe umejiongeza na shobo zako. Mimi nanihusu nini?
Kuona yeye hata hatakiwi, si ndivyo?
Ndio ukamfulie, nilikutuma. Nilikutuma uje kufua. Unioshee vyombo, upike.
Kani watu hawatopenda nakwambia tu.
No, unajipa umuhimu kwenye maisha yangu, nilikutuma. Yaani ngoja nikwambie kitu, wewe umeamua kujiongeza mwenyewe, unapika, unaosha vyombo, nilikuwa ni wife material. Ndio ile wewe unafanya shughuli zote, mimi naenda kumuoa Jamila. Baadaye heartbreak. Ameniumiza sana. Ulitarajia nini? Yeah. Ulitarajia kitu gani? Wadada wa siku hizi wanajirahisisha na ipo. Mimi na wewe we are girlfriend, boyfriend, unajipa majukumu ya mke. Unataka nikuone mimi wewe ndo wife material. Ndoa haipo hivyo. Ndoa mwanaume hakuoi kwa sababu wewe unapika vizuri. Ndoa ni agano. Kila siku nasema ndoa inafungwa mbinguni kwanza, duniani mnakamilisha.
Kweli.
Ndoa ni kuchaguliwa na Mungu. Naipoa taolewa na Kani. Ndoa ni agano ambalo Mungu yeye mwenyewe kwanza upanga. Dadangu, usijiongeze ukafanya vitu extremely nje ya uwezo wako kutegemea utaolewa. Fanya kama we are boyfriend girlfriend, it's for fun. Na kama ana malengo na wewe mwambie, listen, una malengo na mimi, wazazi wangu hawapa. Mwanaume anayekupenda kweli ni ipo, hatakwambia wewe nakupenda, atawaambia wazazi wako. Mwanaume anayekuhitaji kweli kwenye maisha yake, mwanze safari kweli ya maisha, hatakwambia wewe. Kwambia nipo, kwenu wapi? Wazazi wako wako wapi? Naomba nikutane nao. Ukiona mwanaume anakuja kwa njia hiyo, mng'ang'anie, huyo ndio agano lako.
Lakini pia nasikia, nishai kusikia kuna wanaume wangu kama ambao wanakuwa wanakuambia nataka kuoa.
Wapumbavu pia wapo, na wapumbavu wengi sana hapo.